Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba daktari wa mwisho kabisa wa upasuaji wa mifupa kaskazini mwa Gaza ameuawa, maafisa wa Palestina wamesema. Daktari wa upasuaji wa mifupa ambaye anaaminika kuwa wa mwisho kabisa ambaye alisalia kaskazini mwa Gaza ameuawa na Israeli kwa mujibu wa maafisa wa Palestina. Dr. Sayidi Jaudethi alifariki siku ya Alhamisi alipokuwa akielekea kazini. Alikuwa ni daktari wa upasuaji katika hospitali ya Kamal Adwan kaskazini mwa Gaza. Wanasema jeshi la Israeli limesema kwamba lilikuwa alifahamu tukio hilo lakini linafanya uchunguzi. Daktari huyo ambaye alikuwa amestaafu alijitokeza tu ili kusaidia wakati wa vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Mwezi uliopita akizungumza katika mkutano pamoja na waandishi wa habari katika hospitali hiyo, alishikilia bango ambalo lilisomeka kwamba tuokoe. Akiwa njiani kuelekea hospitalini katika kazi zake za kila siku, anasema kuangalia wagonjwa ambao walifatuliwa na vifaru moja kwa moja alielekea katika upande wake. Kulingana na Dr. Hassani, anasema mkurugenzi huyo alipigwa risasi na ndege isiyokuwa na rubani. Hayo yakiwa yanaendelea huko Gaza, kule anakuambia Syria, jeshi la Israeli limeendeleza mashambulizi. Jeshi la Israeli anakuambia limeendeleza mashambulizi anga ambayo yametikisa mji mkuu wa Syria Damascus usiku wa kuamkia leo hii, yakilenga makao makuu ya kitengo cha 4 cha jeshi pamoja na kikosi cha rada cha jeshi hilo. Hayo yanajiri huku jumuiya ya nchi za Kiarabu ikilaani kitendo cha utawala huo wa Israeli wa kuporomosha mashambulizi makali ambayo yanafanya kizuizi na kutenganisha pande mbili katika nchi hiyo. Katika upande mwingine, Jordani anakuambia italazimiwa kuwa ni mwenyeji wa mkutano wa dharura kuhusu Syria ambao utahudhuriwa na wanadiplomasia wakuu kutoka Saudi Arabia, Iraq, Lebanoni, Misri pamoja na Falme za Kiarabu. Wanasema wakati huo huo, picha mpya za satelaiti zimeonekana kuonyesha jeshi la Russia likipakia vifaa katika kambi ya ndege katika mkoa wa Latakia nchini Syria, ingawa vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti kuwa Moscow imewasiliana na kundi la upinzani la HTS kulitaka iliruhusu vituo vyake viendelee kubaki nchini humo. Itakumbukwa kuwa wanamgambo ambao wanaungwa mkono na kusaidia Marekani pamoja na washirika wake walifanya mashambulizi ya kushtukiza katika pande mbili dhidi ya Aleppo na maeneo ya karibu kabisa na Idlib mnamo Novemba 27. Baadaye walielekea kusini na kutoa udhibiti katika mji kadhaa mikubwa ikiwa ni pamoja na Hama, Homs, Daraa na baadaye kuingia katika mji mkuu wa Damascus na kuangusha utawala wa Al-Assad. Na tukiwa hapa hapa katika taarifa za nchini Syria, tunaambiwa kwamba Uturuki imesema kwamba yenyewe ndio ilizishawishi Urusi pamoja na Irani kutoingilia kati Syria wakati wa mashambulizi ya waasi. Uturuki imesema kwamba ilizishawishi Urusi pamoja na Irani kutoingilia kati Syria wakati wa mashambulizi ya waasi ambayo yamepelekea kuanguka kwa uongozi wa Bashar al-Assad. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki amesema hivi punde siku ya leo. Jambo muhimu zaidi la kufanya lilikuwa ni kuzungumza na Urusi pamoja na Irani na kuhakikisha kuwa hawataingilia kati kijeshi kusaidia majeshi ya Syria. Tulizungumza na Urusi pamoja na Irani na walielewa, kiongozi huyo alisema katika mahojiano ambayo yalirushwa moja kwa moja katika kituo binafsi cha television cha NTV nchini Uturuki. Anasema ili kuwe na kiwango cha chini cha vifo, tumejitahidi kufikia hili bila umwagaji damu na kuendeleza mazungumzo ambayo yamelengwa na wahusika wawili muhimu wenye uwezo wa kutumia nguvu, aliongeza. Kwa mujibu wa mkuu wa diplomasia ya Uturuki, ikiwa Bashar al-Assad angeungwa mkono na Urusi ama Irani, kulikuwa na hatari kwamba ushindi wa upinzani ungechukua muda mrefu na hapo kungekuwa na umwagaji damu. Lakini Urusi pamoja na Irani waliona kwamba haikuwa na maana tena, mtu waliomweka hatakiwi tena kubaki katika nafasi hiyo. Zaidi ya hayo, hali katika ukanda pamoja na hali ya kimataifa sio sawa. Wakati waasi wakiongozwa na kundi la Kiislamu la Hayat, yani THS, walipoanzisha mashambulizi yao Novemba 27, Moscow pamoja na Teheran awali zilitoa msaada wa kijeshi kwa Assad ili kuwadhibiti waasi hao.
Lakini ukubwa wa kuanguka kwa vikosi vya Asadi uliwashangaza na ilifika wakati ambapo nchi zote mbili zilikuwa zikikabiliana na matatizo yao wenyewe. Urusi ilitumbukia katika vita vya Ukraini na makundi ambayo yanaungwa mkono na Irani likiwemo Hezbollah pamoja na Lebanoni yalikuwa yakipata pigo kubwa katika upande wa Israeli. Wanasema nchi nyingi haswa katika eneo hilo zimeelezea wasiwasi wao kuhusu kundi hilo la HTS ambalo lilizaliwa kupitia mgawanyiko wa tawi la Al-Qaeda nchini Syria na inachukuliwa na serikali nyingi za magharibi kuwa ni kundi la kigaidi. Tangu mwaka wa 2016 Uturuki imekuwa na ushawishi mkubwa kaskazini magharibi mwa Syria kudumisha uhusiano wa THS ambayo umedhibiti sehemu kubwa katika mkoa wa Idlib kabla ya mashambulio hayo kwa njia za wazi za mawasiliano. Pamoja na HTS, Uturuki inawasilisha wasiwasi huu moja kwa moja kwao. Imewaunga mkono kwa muda mwingi pamoja na ulimwengu inatarajia hili kutoka kwenu. Wajibu wetu pamoja na hoja zao ni kushughulikia wasiwasi huu. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea pale Syria, tunaambiwa kwamba waziri wa afya amesema kwamba Irani ni kinara wa kikanda katika dawa za nyuklia. Waziri wa afya, tiba pamoja na elimu ya tiba wa Irani Mohamed Reza ametangaza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ndiyo kinara wa kanda ya Asia Magharibi katika suala la nyuklia na kubainisha kuwa kuna vituo takribani 220 vya dawa za nyuklia katika maeneo mbalimbali nchini humo ambavyo vinanufaika na uwezo huo wa malighafi ambazo zinazalisha pamoja na shirika la Atoms la Irani. Waziri huyo amesema hayo katika mkutano pamoja na waandishi wa habari akiwa pamoja na mkuu wa shirika la Atomic la Irani Mohamed Esmaili. Ameongeza kuwa shughuli za shirika hilo la Atomic pamoja na sekta ya nyuklia katika nyanja za afya, matibabu pamoja na elimu ya matibabu zinastahiki kupongezwa na imepata mafanikio makubwa sana kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Ameongeza kuwa kwa ujumla, anasema kazi mbili muhimu sana zimekamilika katika kushiriki hilo. Moja, anakuambia katika uwanja wa uchunguzi wa magonjwa na mingine katika uwanja wa matibabu na katika uwanja wa utambuzi wa ugonjwa. Wanasema shirika hilo anakuambia limetekeleza mbinu nyingi za kisasa za uchunguzi kama vile PET scan pamoja na malighafi za sectons. Na katika uwanja wa matibabu, shirika la Atomic la Irani linakabidhi dawa nyingi katika vituo vya matibabu ya dawa za nyuklia, amesema katika taarifa hiyo. Waziri wa afya wa Irani amesema kwamba ili kutekeleza mipango ya miradi katika nyanja za matibabu kwa uhakika zaidi, kwamba tunaelekeza ushirikiano wetu na shirika la Atomic la Irani pamoja na matawi yake ambayo kwa njia hii yanaweza kutumia maabara pamoja na hospitali, vituo vya matibabu chini ya usimamizi wa waziri wa afya.